Naam, karibu sana katika habari za kimataifa na habari za mataifa ya mbali. Moja kwa moja tukiwa tunafuatilia habari za kimataifa, tumeweza kutambua kwamba Iran na Marekani walikuwa katika mgogoro mkubwa juu ya kuweza kushambuliana. Irani wameweza kurusha makombora na kuharibu ngome mbili za Marekani. Moja kwa moja, runinga ya taifa ya Irani imetangaza kuwa shambulio hilo ni la kulipiza kisasi mauaji ya kamanda mkuu Qasem Soleimani aliyeuawa katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani, yani droni, yaliyotokea mjini Baghdad kufuatia agizo la rais wa Marekani Donald Trump. Na taarifa kutoka ikulu ya Marekani ya White House, Stephanie Grisham ameweza kutoa taarifa kwamba Pentagon inasema kuwa karibu kambi mbili zilishambuliwa mjini Irbil na Al Asad. Bado haijafahamika kama kuna majeruhi wowote kutokana na shambulio hilo. Tunafahamu ripoti ya mashambulizi dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Iraq. Rais amefahamishwa kuhusiana na tukio hilo na anafuatilia kwa ukaribu ili aweze kujua hali ikoje katika eneo hilo na kushauriana na kamati ya kitaifa ya usalama. Taarifa imetoka kwa msemaji mkuu wa ikulu Stephanie Grisham. Na jeshi la ulinzi la Iran Revolutionary Guard limesema kuwa shambulio hilo ni la kulipiza kisasi kifo cha Soleimani kilichotokea Ijumaa iliyoweza kupita. Tunaonya washirika wote wa Marekani ambao wameruhusu vikosi vya Marekani kuwa katika ardhi yao kwamba wakijaribu uchokozi wa aina yoyote dhidi ya Irani yatawalenga, alisema kupitia taarifa yake iliyotolewa na shirika la habari la Irani linalofahamika IRN News Agency. Mashambulio hayo yalifanyika saa kadhaa baada ya mazishi ya Soleimani, na shambulio la pili lilifanyika katika mji wa Irbil muda mfupi baada ya roketi ya kwanza kugonga kambi ya Al Asad, na kituo cha television cha Al Mayadeen kiliweza kuripoti. Na awali Rais Trump aliweza kuzungumza na kusema kwamba hatua ya kuondoa vikosi vyake Iraq itakuwa na athari mbaya sana kwa nchi hiyo. Na nchi ya Marekani ina karibu ya wanajeshi 5,000 nchini Iraq, na Uingereza imechukua hatua ya tahadhari kwa kuweka tayari manuari yake ya kivita na helikopta za kijeshi baada ya kuongezeka kwa hali ya taharuki huko Mashariki ya Kati, alisema waziri wa ulinzi Benny Wallace. Lakini kuuawa kwa Soleimani Januari 3 kulidhorotesha uhusiano kati ya Iran pamoja na Marekani. Jenerali Soleimani alikuwa kiongozi wa operation ya kijeshi ya Iran katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini serikali ya Marekani iliamua kuwa gaidi kwake kutokana na Jenerali Soleimani aliweza kuhusika na vifo vya mamia ya wanajeshi wake na kwamba alikuwa akipanga kufanya shambulio la hatari. Iran iliapa kulipiza kisasi juu ya kifo chake, lakini Bwana Trump kwa upande wake alionya kuwa Marekani itajibu jaribio lolote la kulipiza kisasi, pengine kwa njia kali zaidi tofauti na wao waliotumia. Alikuwa adui, lakini kwa sasa adui tena ameweza kufa, Bwana Trump alisema akiwa anatetea uamuzi wake juu ya shambulio aliloweza kulifanya. Lakini alikuwa anapanga shambulio kubwa, shambulio la hatari dhidi yetu. Sidhani mtu yoyote anaweza kulalamika kuhusiana na hilo. Mamilioni ya raia wa Iran walijitokeza kwa mazishi ya kamanda huyo wa kijeshi wakibeba mabango na kusema kwa sauti, kifo cha Amerika na kifo cha Donald Trump. Irani ni moja kati ya nchi inayounga mkono makundi kadhaa ya wanamgambo katika nchi jirani ya Iraq. Siku ya Ijumaa, Soleimani alikuwa amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baghdad na alikuwa katika msafara akiandamana na maafisa kadhaa wa makundi hayo. Magari hayo yaliweza kushambuliwa kwa makombora kutokea Marekani. Iraki sasa imejikuta ipo njia panda kwa sababu Iran na Marekani ni washirika wake. Maelfu ya wanajeshi wa Marekani wamekuwa nchini humo kusaidia katika mapambano dhidi ya wapiganaji wa kundi la Islamic State, yani IS. Lakini serikali ya Iraq inasema hatua ya Marekani ilienda kinyume na makubaliano yao. Mpaka sasa hatufahamu Marekani watajibu nini kuhusiana na shambulio lililofanyika kwa ngome zake mbili. Shukrani sana kuendelea kupata habari zetu na kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu ambazo punde tutakuwekea.